Bwana mtazamaji, tupo maeneo ya Masaki Ushuani kabisa katika viwanja vya Masaki Sports Park MCP, na hapa tupo kwa sababu moja tu, hapa kunafanyika mashindano ya Ramadhani Cup kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya iftari tunakutana hapa kuangalia vipaji na vipawa ambavyo Mungu amejalia watu wake. Aliye mbele yangu ni kijana mtanashati ambaye yeye yupo sehemu ya kamati ya maandalizi ya mashindano haya, anakwenda kutuambia namna ambavyo mashindano yamekuwa na hamasa kubwa na yamenoga sana. Jina lako nani? Alafu twende tuambie mpaka sasa mashindano ya Ramadhani Cup hapa Masaki Sport Park yako katika hali gani? Karibu.
Naitwa Rashidi Abdu. Mimi ni mhusika hapa hii Ramadhani Cup hapa Masaki Sport Park.
Nini ambacho kwa nini mashindano haya yapo hapa? Kwa nini mmeanzisha mashindano ya Ramadhani Cup? Nini sababu?
Tumefanya hivyo kwa sababu hiki kipindi cha mwezi wa Ramadhani, ili watu wakishafuturu baadaye wakimaliza waje kupumzika kuangalia mashindano haya ya Ramadhani Cup.
Na vipi ushindani ukiangalia mechi timu zinavyocheza? Ni mashindano ya vitambi noma tu ama boli linatembea na ushindani unaonekana?
Mashindano ni mazuri na boli linatembea kweli kweli, sio vitambi. Yaani mashindano ni mazuri kabisa.
Zipo timu ngapi zinashiriki na mshindi anapata nini kama unajua, au nini ambacho utuambie sisi ambao hatufahamu?
Hapa wanaoshinda wanapata 1,500,000. Fainali 1,500,000 na kiingilio ni 500,000.
Timu ziko ngapi?
Timu ziko 12.
12. Na mashindano unategemea yanaisha lini kwenye kalenda yako au kwenye ratiba yenu, mnategemea yanaisha wakati gani?
Ramadhani ya 22 yanaisha.
Chungu cha 22 tunakuwa tunakuja kucheza fainali hapa.
Kabisa kabisa, chingu cha 22 tunacheza fainali hapa.
Mashindano yapo mengi ya mwezi huu yenye picha ya Ramadhani Cup. Cha pekee hapa ni nini? Cha tofauti na mashindano mengine yote huko ya Ramadhani, nyinyi kwenu kipi ambacho ni cha pekee yenu zaidi?
Hapa vipaji viko vingi sana. Ndio maana sisi Ramadhani yetu ni bora kushinda Ramadhani zote, ligi zote za Ramadhani Cup. Sababu hapa vipaji vipo vingi na watu wanacheza mpira kweli kweli. Karibuni mje muangalie.
Huku Ushuani, hizi timu zote za Ushuani au timu zingine mpaka Uswahilini zinatoka huko?
Hapana, zingine za Uswahilini zinatoka. Kuna Temeke hapa, kuna Mbagala, kuna Mikocheni, wapo hapa hapa. Na Washuani wenyewe wapo.
Kwa watazamaji wa Tanzania ambao wako nyumbani labda hawafahamu sana kinachoendelea hapa, una neno gani kwa Watanzania ambao wanapenda boli? Wanakosa nini kwa kutokuja hapa? Hebu waalike waje.
Na wakaribisha waje waangalie burudani. Kuna burudani nzuri sana hapa. Waje kwa wingi sana, burudani ipo nzuri kabisa hapa.
Na MCP wanajihusisha na nini? Kiacha
MSP tunajihusisha na michezo. Hivi ni viwanja vya kucheza watu ambao watu wanakuja kucheza hapa.
watu wanalipia, si ndio?
Watu wanalipia.
Na hata timu kubwa zinakujaga hapa, nikimaanisha timu za ligi kuu, Simba, Yanga zinatumiaga viwanja, hata timu za vijana nini, au ni nyinyi tu watu wa jamii ya kawaida?
Na hata timu kubwa zinatumia, lakini sana sana wanatumia wale wa kike ndio wanakuja kucheza hapa. Wanakuja kucheza hapa.
Hivi faida ya kutumia uwanja mdogo ni nini? Yaani kucheza kwenye viwanja vidogo kama hivi faida yake ni nini kwa wewe, kwa uzoefu kukaa hapa?
Faida yake ni kucheza viwanja vidogo, ni maana yake ni hakuna kutegea hapa. Yaani hapa ni unacheza mpira tu. Sababu ndio maana vimekuwa vidogo na wachezaji ni wadogo, wanacheza sita tu ndani. Kwa hiyo hakuna kutegea, ni kufuata mpira tu, sio kama viwanja vikubwa. Kwa hiyo ukija hapa unaingiza kweli kweli.
Vipi tunapataje matangazo? Kuna taarifa ziko Instagram, labda mna page ya mashindano, ili kwa mtu ambaye labda anashindwa kufika hapa anaweza kwenda kwenye Instagram page yenu akaona.
Ipo Masaki Sport Park.
Inaitwaje?
Instagram.
Facebook.
Hivyo hivyo Masaki Sport Park.
Basi mimi kama kuna kitu nataka kusema, sema, karibu. Mimi yangu nimemaliza.
Hamna, ni kuwakaribisha tuje huko tuangalie burudani. Hakuna kiingilio, ni ule tu. Tuje kuangalia burudani.
Tukumbushe jina.
Rashidi Abdu.
Asante sana.
Haya, karibuni.